Vipi, mnakwenda kumaliza shughuli leo?
Shughuli inakwisha tena mapema. Yaani pona pona hawa makolo wasilete timu uwanjani. Yaani kufa lazima. Leo tunampiga mtu wiki. Watake wasitake.
Mbona mnajiamini sana ninyi?
Tunajiamini kwa sababu kikosi kizuri. Sasa wenyewe mchezaji mmoja asipokuwepo timu haichezi. Yaani asipocheza Chama timu haichezi. Lakini sisi aliopo ndani ni sawa sawa na aliopo nje. Kikosi kipo sawa sawa. Na lazima leo Mayele ateteme. Watake wasitake.
Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza naye ana hasira na ninyi, anataka kuwafunga.
Huwezi kumzungumzia Saido kwenye mechi kama hizi. Saido ni mzee. Wewe unamleta mtu ana miaka 60, wa kina Boko na miaka 80. Unakuja kwenye mechi kama hizi. Tuna vijana wadogo pamoja na Clement Mzize. Leo lazima watu wateteme. Goli 7 wiki. Usalama wao wenyewe wasilete timu uwanjani. Wakileta timu, kocha anamfukuza.
Hamuogopi Jean Baleke?
Baleke ni mchezaji huyo.
Kawaida bwana.
Mchezaji ili afunge, yani mpaka aletoka mpira mpaka golini, hatumii, hana uwezo aina yote.
Na goli alilofunga Baleke.
Hakuna mchezaji pale. Magoli ya kupewa. Ni magoli ya kupewa.
Goli lile lile goli lile la ile alilobetuka walifunga Simba hawezi kufunga Simba.
Watake wasitake leo 7 wanapigwa leo. Hawatoki. Usalama wao wasilete timu uwanjani na kocha anamfukuza leo.
Wao ndo timu pekee ambayo imefunga saba, ambayo imefunga timu mojawapo saba katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika hapo hapo kwa Mkapa. Wanasema walichowafanyia Horoya ndicho ambacho watawafanyia na ninyi pia.
Horoya sio timu. Horoya ni kama KMC tu. Na ile mechi walinunua. Ile mechi wafanyaje? Walinunua ili wasiaibike. Sasa ili wajue sisi ni wanaume, kwanza shirikisho tunabeba. Kombe la shirikisho tunabeba. Watake wasitake, tunabeba. Alafu leo tunataka tudhibitishe ubingwa tunachukua kwao. Tunawapiga wiki. Brother, hii ama wewe unajua kwa kumbuka. Wanakula wiki ya watu leo.
Wiki nyingi unajua.
Wanakula wiki, yani kupunguza kwa magoli kwa sababu wanategemea uchawi, watapunguza magoli baada ya kuwa 16 ndio watabaki magoli 7 wiki.
Wana Onyango, wana Enoch Inonga unajua.
Brother, mimi narudia. Onyango sio mchezaji. Sawa? Onyango sio mchezaji. Onyango pia ameweka kama msukule, ule ni msukule wa timu ya Simba. Sio bwana vizuri, mtu wa miaka 70 anakuja kucheza timu ya Simba kweli? Alafu hata miaka 27. Wewe brother, kwa nini niambie Onyango miaka 27? Mimi namzidi umri Onyango. Yule babu yule. Yule babu. Yani yule ana wajukuu na wajukuu. Sio bwana vizuri brother. Hakuna timu pale. Na leo Mayele lazima atetee tiki hizi mbili, alafu goli la mwisho analimaliza brother.
Wanasema uvumilivu umewashinda. Sasa leo hii kile ambacho wameshindwa kukipata muda mrefu lazima wakipate kwa mbinu yoyote, na wamedhamiria kuweza kushinda leo.
Ndio, hawana ujanja wa kushinda mechi ya leo. Narudia tena brother, mechi ya leo hawana uwezo wa kushinda. Watake wasitake, lazima wiki wapigwe. Usalama wao narudia mara ya pili. Lazima labda wasipata timu uwanjani. Wakileta timu uwanjani, kocha anamfukuza. Yule kocha akifunga goli anaenda kukimbia, mashabiki anashangilia. Ni kocha yule. Yule kocha amemtoa Mkuranga, mimi namjua alikuwa analima viazi yule. Yule kocha ni wa Mkuranga yule. Sio mzungu yule.
Wanasema ndio kocha ambaye anakuja kuivunja rekodi ya kocha Nabi ambaye hajafungwa na mtani.
Hana uwezo wa kuvunja rekodi ya Nabi. Nabi ni kocha ambaye yupo kwenye viwango. Sina FC brother. Timu zote Afrika zinamtaka saizi Nabi. Ni kocha wa kimataifa.
Wanasema kama alimfunga kwenye mechi ya wiki ya mwananchi mbele ya Vipers, kwa nini ashindwe kumfunga leo akiwa na Simba?
Narudia tena brother. Nabi ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa na maarifa makubwa. Ukimwona Nabi ameshika kidevu hivi, ujue brother umeisha. Yaani akishusha kidevu akaleta mkono akaweka mfukoni, umekula wiki. Na leo lazima apigwe mtu wiki. Usalama wao waache kuleta timu uwanjani. Sio ni bana vizuri, kwa sababu wachezaji wao wote ni wazee, hawakimbii, hawawezi kufanya chochote, wanajivunia sana mailizi. Sio wanajivunia mailizi. Au sio? Piga kelele kwa Ngeke!
Lazima afe mtu.
Kushinda lazima tushinde.
Lazima
Narudia hivi, muda umefika, muda unakaribia kufika. Mtakimbia uwanjani. Mtake mtake, lazima mfe. Sio ni bana vizuri brother. Sawa sawa.
Bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi?
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Atakufa.